Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tuendelea na somo la 53, lesson 53. Na katika lesson 53, somo la 53, tutaangalia matumizi ya although, though na even though. Although na even though yana maana inayofanana, na tutaangalia tofauti ndogo tu iliyopo kati ya haya matatu kupitia mifano tulionayo. Tutaona kwamba kuna mahali ambapo although, though na even though zinaweza zikatumika zote, lakini pia tutaangalia mahali ambapo though inaweza ikatumika lakini although na even though zisitumike kabisa mahali hapo. Tuanze moja kwa moja. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Tuanze moja kwa moja na mfano tulionao wa kwanza ili utusaidie pia kupata maana ya haya maneno ambayo tumeyaona hapo. Number one, although. Although inamaanisha ingawa, japokuwa, wengine wanasema ijapokuwa. Kwa hiyo although, though na even though yote matatu yanamaanisha ingawa, japokuwa au ijapokuwa. Lakini pia tutaangalia pale ambapo though itakuwa imetumika peke yake, maana itatoka katika hiyo ingawa na japokuwa au ijapokuwa kama wanavyosema wengine. Tuanze moja kwa moja na huu mfano wa kwanza. Although this person knows so many things, inamaanisha ingawa huyu mtu au ingawa mtu huyu anajua mambo mengi sana au anajua vitu vingi sana. Au pia unaweza kusema japokuwa huyu mtu anajua vitu vingi sana, he cannot be a good leader. He cannot be a good leader inamaanisha hawezi kuwa kiongozi mzuri. He cannot be a good leader because, kwa sababu, he is too selfish. He is too selfish inamaanisha ni mbinafsi sana, yani mbinafsi kwa kiasi kilichopitiliza. Utakumbuka too inamaanisha kiwango kilichopitiliza katika kile kitakachokuwa kimetajwa. Lakini ungesema tu kwa mfano he is selfish, ingemaanisha ni mbinafsi. He is selfish. He is too selfish ni mbinafsi kwa kiwango kilichopitiliza. Lakini pia kama ingekuwa ni wa kike hapo ungesema she is selfish, na pia hapo ungesema she cannot be au she cannot be a good leader. Kwa hiyo kwa pamoja katika mfano huu wa kwanza tunapata although this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish, ambayo kwa pamoja pia inamaanisha ingawa mtu huyu anajua mambo mengi sana au ingawa mtu huyu anajua vitu vingi sana, hawezi kuwa kiongozi mzuri kwa sababu ni mbinafsi sana au ni mbinafsi kwa kiwango kilichopitiliza. Hasa hapa pia kwenye although ungeweza kutoa although na kuweka though. Na pia katika matumizi ya kila siku, matumizi ya kawaida ya kila siku, although hautaisikia mara nyingi, mara nyingi utasikia though. Kwa hiyo though ndio inatumika sana katika mazungumzo na matumizi ya Kiingereza kila siku, na even though pia utaisikia mara chache tu. Kwa hiyo hapa kwenye although tungeweza kutoa although tukaweka though. Kwa hiyo sentence yetu ingekuwa though this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish. Maana ya Kiswahili ingebaki vile vile kwamba ingawa mtu huyu anajua mambo mengi sana au anajua vitu vingi sana, hawezi kuwa kiongozi mzuri kwa sababu ni mbinafsi sana au ni mbinafsi kwa kiwango kilichopitiliza. Lakini pia utakapotoa although ukaweka even though, haya maneno mawili even though inaonesha ingawa, lakini ukiwa umeweka na mkazo au ukiwa umeweka msisitizo. Japo sasa kwa Kiswahili nakosa namna ya kuonyesha huo msisitizo, lakini utakapoona tu kwamba even though imetumika, jua kwamba ni ingawa lakini ambayo imewekewa msisitizo. Kwa hiyo pia ungetoa although tungepata na kuweka hii hapa, tungepata even though this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish. Ingawa mtu huyu anajua mambo mengi sana au anajua vitu vingi sana, hawezi kuwa kiongozi mzuri kwa sababu ni mbinafsi kwa kiwango kilichopitiliza au ni mbinafsi sana. Kama vile ambavyo unaona too ikitoka kwenye very, kwa very selfish ni mbinafsi sana, lakini too selfish na yenyewe ni mbinafsi sana.
Lakini kwa kiwango kilichopitiliza. Ndivyo ambavyo pia even though inakuwa kutoka kwenye although na though. Tuende katika mfano wa pili ambao ni huu hapa. Mfano wa pili. Mfano wa pili, example 2. Many people don't work hard in order to make money, though they want to own expensive stuff. Many people don't work hard in order to make money, though they want to own expensive stuff. Tuanze taratibu ili sasa tupate maana ya kila kipengele, ambapo many people inamaanisha watu wengi, don't work hard, hawafanyi kazi kwa bidii, in order, ili, to make money, kutengeneza pesa, ingawa they want to own, they want to own inamaanisha wanataka kumiliki, expensive stuff, expensive stuff inamaanisha vitu vya bei kubwa au vitu vya bei ya juu. Wengine kwa Kiswahili kingine nasema vitu vya bei kali au vitu vya gharama ya juu au vya gharama kubwa. Lakini ile neno stuff linamaanisha vitu, yani ni vitu ambavyo havikutajwa majina, lakini katika makundi mbalimbali ya vitu. Kwa ukisema tu stuff katika umoja na katika wingi itakuwa inamaanisha kitu au vitu. Kwa kama ni katika umoja ni kitu, katika wingi ni vitu. Lakini kama ungekuwa unaandika thing, ingekuwa thing ni umoja, lakini things ni wingi. Kwa hiyo thing na things nafasi yake inaweza kuchukuliwa na neno moja tu, stuff. Kwa ni vitu, mambo na kadhalika. Kwa mfano tunaweza kuambia don't understand that stuff, maana sielewi hicho kitu au sielewi hivyo vitu au sielewi hayo mambo na kadhalika. Na hili neno stuff linatumika sana, utalisikia mara nyingi watu wakiliongelea wanapokuwa wanataka kusema vitu bila kuvitaja majina. Kwa hiyo mfano mzima huu unakuwa many people don't work hard in order to make money though they want to own expensive stuff. Watu wengi hawafanyi kazi kwa bidii ili kupata pesa, ingawa wanataka kumiliki vitu vya bei kubwa au vitu vya bei ya juu au vya gharama ya juu. Kwa hiyo hapa pia unaweza ukatoa though ukaweka although au even though, na maana ya sentensi ikabaki ile ile. Kwa hiyo utakapokuta imetumika tofauti na though, lakini mtiririko wa sentensi uko kama huu, utajua kwamba maana ni ile ile tu, ingawa au japokuwa. Twende katika mfano wa tatu tulionao katika somo hili. Mfano wa tatu ni hapa, example 3. This old man is still able to work even though he walks with the aid of a stick. This old man is still able to work even though he walks with the aid of a stick. Tuanze taratibu ili tupate maana nzuri ya vipengele vyote katika sentensi hii. This old man. This old man inamaanisha huyu mzee au huyu mwanaume mzee, old man. Mzee lakini ambaye ni wa kiume. Mzee kama ni wa kike ni old woman. Kwa hiyo unatoa hapa man unaweka woman. This old man, huyu mzee wa kiume. This old woman, huyu mzee wa kike. Lakini hapa tuna this old man, huyu mzee ambaye ni wa kiume, is still able to work. Is still able to work maanake bado anaweza kufanya kazi, bado anaweza kufanya kazi. Is still able to work even though, ingawa au japokuwa, he walks with the aid of a stick. He walks with the aid of a stick inamaanisha anatembea kwa msaada wa fimbo. Manake anatembelea fimbo. Kiswahili kingine ni mkongojo. Kwanza kusema mzee anatembelea mkongojo au anatembea kwa msaada wa mkongojo. He walks with the aid of a stick, anatembea kwa msaada wa fimbo. Kwa hiyo kwa pamoja hii sentence inakuwa this old man is still able to work even though he walks with the aid of a stick. Huyu mzee bado anaweza kufanya kazi ingawa au japokuwa anatembea, au pia unaweza kusema hutembea kwa msaada wa fimbo. Manake even though inaonyesha ule msisitizo katika ile ya huyu mzee kuweza kufanya kazi ikiwa huyu mzee anatembea kwa kutumia fimbo. Manake ni si kawaida kwamba mtu anaweza kuwa anaweza kufanya kazi na wakati yuko katika hali kama hiyo ya kutembea na fimbo. Tuende katika mfano wa mwisho tulionao katika somo hili ambao ni mfano wa 4. Sasa tutaangalia hayo matumizi ya though mahali ambapo although na even though haziwezi kutumika. Example 4. Hapa ni mazungumzo ya watu wawili. Mmoja alisema kitu, mwingine akasema pia kitu kingine kwa kutumia neno though. Hapa alisema John, hapa alisema James. John alisema this shirt is old fashioned. This shirt is old fashioned. This shirt inamaanisha shati hili, au ungesema hili shati. Old fashioned. Old fashioned inamaanisha la fasheni ya kizamani au cha fasheni ya kizamani, tutegemea nini kinazungumziwa, lakini hapa kwa sababu ni shati itakuwa ni la fasheni ya kizamani au la mtindo wa kizamani. Maana mtindo wake umepita au fasheni yake imepita, sio fasheni ya kisasa. This shirt is old fashioned. James akasema I like it though. I like it, ninalipenda, kwa sababu tunazungumzia shati. Ninalipenda. Ninalipenda though ni sana kusema hata hivyo, lakini pia ikiwa inaonyesha kwamba pamoja na kwamba hili shati ni la mtindo wa kizamani, mimi ninalipenda. I like it though, ninalipenda hata hivyo. Au ni sana pia na kusema ninalipenda hivyo hivyo, au ninalipenda tu jinsi yoyote lilivyo. Maanake haijalishi ni la zamani au sio la zamani, lakini mimi ninalipenda. Kwa hiyo utakapokuta majibu au sentensi iko katika mtindo huu, jua kwamba hii though inaonyesha mkazo kwenye kupenda kitu au kwenye kitu husika bila kujali kile kitu kilivyo. Kwa mfano hata hapo ungeweza kutoa I like it though, labda ukasema it's nice though. It's nice though, ambayo inamaanisha hata hivyo ni zuri, au hivyo hivyo lilivyo ni zuri, au na mambo mengine yote unayoweza kuweka tofauti tofauti, lakini angalau hapo umepata mwanga kwamba utakapokuta sentence imeunganishwa hivi, halafu hapa kuna though na iko tofauti na zile sentence nyingine tulizoona huku juu, utajua basi ni nini kimemaanishwa hapo. Haitakuwa imemaanishwa ile ingawa au japokuwa ambayo tumeisema, itakuwa imemaanishwa vile vile kile kitu kilivyo kinaungwa mkono kwa namna moja au nyingine. Kitu kingine cha kuongezea, japo kwa ule mtiririko wa kawaida wa somo nimeshamaliza, ni kwamba although hapa ambapo imetumika katika namna ya kawaida, mahali hapo pia inaweza kutumika ile despite the fact that. Kwa mfano katika sentence ya kwanza ikawa despite the fact that this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish. Ambapo kama utakumbuka, kama ulifuatilia masomo yaliyopita kwa makini, despite the fact that inamaanisha licha ya ukweli kwamba, licha ya ukweli kwamba huyu mtu anajua mambo mengi au anajua vitu vingi sana, hawezi kuwa kiongozi kwa sababu ni mbinafsi kupitiliza. Kwa yale matumizi yote ya although na though ambayo ni ya kawaida, tofauti na hii sentence ya mwisho, mahali hapo pia inaweza kutumika despite the fact that la, na kusudi kuu au maana kuu ya sentensi ikabaki vile vile, japo utakuwa imetumia ingawa, huku imetumia licha ya ukweli kwamba. Basi baada ya kuona maelezo haya yote kwa Kiswahili na kusoma sentence kwa Kiingereza, basi nadhani umepata mwanga kiasi fulani kuhusiana na matumizi ya although, though, even though, na pia kwa muda wako wa ziada unaweza ukatafuta vyanzo vingine ambavyo vinaweza vikakusaidia kupata mifano mingi yenye though, even though na although, ili upime ule uelewa uliopata hapa kama unaweza kukusaidia katika maeneo hayo tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa nitarudia sentensi zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu, ili upime na kuona yapi unakumbuka, yapi umesahau, ili ujue pia wapi unaweza ukatakiwa kufanya marudio kwa umakini zaidi. Number 1. Although this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish. Number 2. Many people don't work hard in order to make money, though they want to own expensive stuff. Number 3. This old man is still able to work even though he walks with aid of a stick. Number 4. John, this shirt is old-fashioned. James, I like it though.